Maisha ya mwanadamu, vile tunapoishi hapa duniani, kila tunachokifanya, kila tunachokipenda, kila tunachokiishi kinarekodiwa, kinaandikwa mahali.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio. Amina. Ndio. Ndio.
Chochote tunachokifanya kinaingia kwenye rekodi ya vitabu kule mbinguni.
Ndio. Amina. Ndio.
Ulikuwa unadhulumu, inaingia kwenye rekodi.
Amina. Ndio.
Ulisikia hii injili ukaipuuzia, inaingia kwenye rekodi.
Amina. Ndio.
Ulikuwa unatapeli watu, inaingia kwenye rekodi.
Ndio. Amina.
Ulikuwa unakataa mambo ya Mungu, inaingia kwenye rekodi.
Amina. Amina.
Ulikuwa hutaki kusikia kuambiwa, yote inaingia kwenye rekodi.
Amina. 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 Ndio.
Sikiliza nikwambie, hivi vitabu viwili ni vitabu ambavyo vinaandika rekodi ya maisha ya mtu hapa duniani.
Yes. Ndio. Ndio.
Chochote kile ulichokitenda kinaingia kwenye vile vitabu.
Na. Ndio.
Biblia inasema wakati Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patmo akaonyeshwa na Yesu mambo ambayo hayana budi kutoka, mambo ambayo hayana budi kutokea.
Amina. Ndio. Yes. Ndio. Amina. Amina. Ndio.
Akaonyeshwa picha hii, watu wengi wamesimama kwenye kiti cha enzi cha Mungu aliyeumba dunia, alafu akaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama kwenye kile kiti cha enzi.
Amina. Ndio. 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 Yes. Ndio. Kwa wadogo. Amina.
Leo tuna watu duniani wanahukumiwa pasipo haki, wanahukumiwa kwa kuonewa, lakini mwanaume Yesu nyakati za mwisho atahukumu kwa haki.
Ndio. Amina. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na ndio maana Biblia inasema alikuwa akihukumu sawasawa na matendo ya mwanadamu.
Ndio. Amina, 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 amina.
Chochote unachokitenda hapa duniani ni mbegu, ni mbegu umeipanda.
Ndio Baba. Yes. Amina.
Chochote unachokitenda hapa duniani kinaandikwa, kinarekodiwa, kinaandikwa.
Ndio. Yes. Amina. Ndio.
Na ndio maana Biblia inasema hakuna mtu atakayehukumiwa nje ya yale aliyoyatenda.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio Baba.
Utahukumiwa sawasawa na kile ulichokitenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ndio maana vitabu vikafunguliwa.
Ndio. Ndio Baba.
Baada ya vitabu kufunguliwa, unaitwa nani?
Yes.
Wanasoma pale, huyu anaitwa Pascalina nani?
Ndio. Yes.
Hebu angalia matendo yake.
Ndio.
Huyu alikuwa ni kahaba, alikuwa haendi kanisani, alikuwa hatoi fungu la kumi, alikuwa anatukana wahubiri, alikuwa anaona hao wanapiga kelele.
Ndio. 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 Ndio.
Haya matendo yake aliyokuwa anayatenda, hastahili, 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 hastahili kuiona mbingu.
Yes. Ndio, ndio. Ndio Baba. Ndio Baba. Ndio.
Huyu anapaswa kwenda jehanamu.
Amina. Ndio.
Jioni ya leo nimetumwa na Yesu nikwambie, kama kuna matendo unayatenda hayamfurahishi Mungu, badilika.
Ndio Baba. Amina. Ndio. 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 Ndio Baba. Yes.
Yamkini ulikuwa hujui hivi vitu vyote vipo kwenye rekodi, vinaandikwa my friend, vinawekwa store, vinahifadhiwa ili siku moja usiseme sikufanya.
Ndio. Amina Baba. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Amina.
Ukibishabisha tu pale, Bwana anasema weka skrini yake.
Ndio Baba. Yes.
Alikuwa anaonekana anaenda gesi kwa mgeni nani, weka pale ile picha alipokuwa anaingia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alikuwa anaonekana anarudi na ungu anakalia watu, weka picha yake.
Amina.
Kwa nini haya Bwana anafanya?
Ndio. Ndio.
Anajua wanadamu wana kila sababu ya kujitetea.
Ndio. Yes.
Sasa isiwepo na sababu ya kujitetea kwa namna yoyote.
Amina, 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 amina.
Chochote unachokifanya leo kinarekodiwa.
Ndio. Amina.
Chochote unachokitenda leo kinaandikwa.
Ndio. Amina.
Ukitupuuzia hiyo inaandikwa.
Ndio. Amina.
Ukikataa Injili hiyo inaandikwa.
Ndio. Amina.
Bwana akusaidie,
Amina.